Ajili ya kumpa Yesu maisha yao. Watafuatana na mimi katika sala hii ya kurudi kwa Yesu. Utasema haya maneno ambayo nitayasema, nitakutangulia wewe utarudi nyuma. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ita kwa sauti maana yuko hapa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Nimekuja kwako.
Nimekutambua ya kwamba wewe ni mwenye nguvu.
Nimekutambua kwamba ni wewe mwenye nguvu.
Na nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Na nimejitambua ya kwamba ni mwenye dhambi.
Nimejitambua ya kwamba mimi ni kipofu.
Nimejitambua ya kwamba mimi ni kipofu.
Na mbele yangu sioni.
Na mbele yangu sioni.
Lakini nimesikia sauti yako.
Lakini nimesikia sauti yako.
Sawa sawa na maandiko yako.
Sawa sawa na maandiko yako.
Maana neno lako linasema,
Maana neno lako linasema,
kila aliyeitiaye jina la Bwana
kila aitiaye jina la Bwana Na aache uovu.
na aache uovu. Lakini pia ukasema ya kwamba,
Lakini pia ukasema ya kwamba leo, leo, kama mkisikia sauti yangu, msifanye migumu Mioyo yenu.
leo, leo, kama mkisikia sauti yangu, msiifanye migumu mioyo yenu. Na mimi nimekuja kwako, maana nimeisikia sauti yako, maana nimelisikia neno lako,
Na mimi nimekuja kwako, maana nimesikia sauti, maana nimelisikia neno lako, ya kwamba unaokoa, ya kwamba unaponya.
ya kwamba unaokoa, ya kwamba unaponya, Nimesikia habari za kipofu,
Nimesikia habari za kipofu,
tumewaona jinsi ulivyomgusa na kumponya,
nimeona jinsi ulivyomgusa na kumponya.
Nami nimekuja mbele zako,
Nami nimekuja mbele zako,
nimenyenyekea katika madhabahu yako,
nimenyenyekea katika madhabahu yako.
Ninaomba toba na rehema mbele zako,
Ninaomba toba na rehema mbele zako,
ninaomba toba na rehema mbele zako,
Ninaomba toba na rehema mbele zako.
Ninaikiri neema ya damu yako,
Ninaikiri neema ya damu yako, damu yenye uweza
damu yenye uweza, uliyoiachilia msalabani kwa ajili yangu,
uliyoiachilia msalabani kwa ajili yangu,
uliyoiachilia msalabani kwa ajili yangu,
uliyoachilia msalabani kwa ajili yangu.
Ninatubu mbele zako Bwana,
Ninatubu mbele zako Bwana, ninatubu mbele zako Bwana.
ninatubu mbele zako Bwana, Nipe maisha mapya tena,
Nipe maisha mapya tena, nipe maisha mapya tena, nipe maisha mapya tena, maana ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, Katika jina la Yesu.
nipe maisha mapya tena, nipe maisha mapya tena, maana ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, katika jina la Yesu. Futa jina langu, futa jina langu, kwenye kitabu cha Taji mbalimbali.
Futa jina langu, futa jina langu
Mtumishi wa Mungu hapa amepita katika neno, na kuna watu ambao wanapita katika mazingira magumu, mbele yao hawaoni kitu tena, mbele yao ni giza, ndani yao wamekata tamaa. Hii ni neema ambayo imekuja mbele zako, na nichukue nafasi hii hapa kusema neno la Mungu ni la uweza na la nguvu. Wewe ambao umekuja hapa, amini ya kwamba Mungu anatenda, na katikati ya madhabahu hii maneno ya Mungu yatajidhihirisha. Mungu wetu wa uweza, Mungu wetu mwenye mamlaka, tunasema asante kwa ajili ya uweza na nguvu zako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaachilia nguvu za uweza wako kwa ajili ya watumishi wako. Neema yako ya ajabu na ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Enyi mapepo mliokamata akili za watu, jina la Yesu ninafungua.
Nguvu za kiajenti ninazivunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu sikia, nataka kusema kwa ajili ya mama, nataka kusema kwa ajili ya mama. Kama mama yote ambaye pengine tumbo lako linakusumbua, uliwahi kunywa pengine madawa ya kienyeji.
Popote pale ulipo, nyosha mkono wako ambao unajijua una watoto, mama ambaye ni mzazi, nyanyua mikono yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Yawezekana kabisa mtoto wako ni tasa kwa sababu wewe uliwahi kufanya vitu vya ajabu kwa waganga wa kienyeji.
Asante Yesu, asante Yesu, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu.
Yawezekana kabisa pengine uliingia maagano, pengine mwanzoni kabisa, pengine mtoto wako wa kike sasa anapata tabu, hapati watoto. Pale popote ambapo mama upo, nyanyua mkono wako juu. Roho Mtakatifu anataka kupita mahali hapa, anataka kupita na operation maalum.
Yes,
Yes, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa yote yaliyofungwa, magonjwa yote ambayo pengine yalikuwa induced katika vichwa vya watoto wako, kwa damu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu, tazama mikono ya mama.
Haleluya. Lakini ni sehemu tu ndogo ambayo amekugaia leo, yani ndogo, sehemu tu. Bado kuna siku zingine kadhaa mbele yetu ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama umekula kitu, kuna wajibu au kuna sababu ya wewe kumwalika na mwingine pia. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie rafiki yako kwamba njoo kesho na mwenzako. Kwa muda huu ninaomba tutakwenda kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo. Tutamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupa nafasi ya kuokoka, lakini pia kuja kwenye mkutano. Ndani yetu chochote kile ambacho Mungu amekupa nafasi ya kuja nacho, utamshukuru Mungu. Wakati huo nitawalika Praise and Worship Team wanatupitisha na kwenye wimbo wa kusifu mmoja kwa haraka haraka kabisa, tunaenda kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo. Nikualike wewe ndugu yangu na mwingine pia mwalike kesho asubuhi kabisa na mapema, utakaribisha tuanze kwa ajili ya semina. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako pata nafasi ya kuja, lakini pia tutakuwa na huduma ya nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tumeambiana kwamba kesho tutaanza huduma kwa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo ninaomba utakapoona watu wanakuja kwako uwakaribishe pia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusudia pia kupeleka wokovu mpaka kwako. Yamkini umekuja mama baba wajaja, tunatamani pia tumfikie na baba. Umekuja baba mama wajaja, hawa watu wajaja, tunatamani pia nao tuwafikie. Lakini pia tutakuwa na huduma mashuleni na mahospitalini na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo utatuona tunazunguka, lakini pia kwa neema ya Mungu tunaamini kabisa kwamba wokovu Karatu ni kwa Yesu, lakini wokovu ni kwa watu wote wanaomfahamu Mungu na wasiomfahamu Mungu pia. Haleluya. Haleluya. Wanaweka chombo hapa, then tutamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka tulionao mbele yetu. Haleluya. Kwa hiyo nitakabisha praise and worship team. Kwa hiyo semina yetu itakuwa ni ya saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo jiandae kwa namna hiyo, njoo asubuhi mapema na Mungu akusaidie. Amina. Mungu awabariki sana. Karibu praise and worship team.
Haleluya, haleluya! Naomba usimame, mtumishi wa Bwana. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Haleluya. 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 Mchungaji atamshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka na atafunga kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi tusimame ili tuairishe kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kipekee kwa jinsi ulivyowajalia wana wako, nao wakanyosha mikono yao na wakakutolea Bwana. Zibariki sasa sadaka hizi na shukrani hizi ambazo wana wako wamekutolea, na kisha Baba uendelee kuwabariki wanao tangu sasa, wakatembee katika nuru yako. Baba yetu na Mungu wetu, tunaahirisha sasa mkutano huu wa Injili mahali hapa, ukituandaa kwa ajili ya kesho, na kwamba Baba utagusa watu mbalimbali ambao Mungu watakuja kwa ajili ya mkutano wa kesho, na tunaualika uwepo wako sasa ukapate kutamalaki mahali hapa, ili kwamba Mungu kila mmoja atakayekuja asitoke bila kupokea na kudaka chochote kutoka kwako. Na tunaomba haya na kushukuru ni katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na sote tuseme amen.
Heshima na anastahili. Bwana asifiwe. Hebu inua mikono yako mbele za Mungu, inua mikono yako mbele za Bwana, ishara ya kusema ndio kwa Yesu. Bwana asifiwe. E Mungu wetu, tunakuabudu. E Mungu wetu, tunakuabudu. E Mungu wetu, tunakuabudu. E Mungu wetu, tunakuabudu.
Kwa maana Mungu umetupa kibali cha kusimama madhabahuni pako. Mungu utukuzwe, uabudiwe, uheshimiwe, upewe sifa, maana ni Mungu ambaye zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wapitapo wakuu wa giza wakitamani kuachilia vya kwao, hatuogopi kwa sababu Mungu uko pamoja nasi. Wapitapo maajenti walipokaa, hatuogopi kwa sababu waache wakae wagundue kwamba Mungu upo pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakabidhi kutaniko hili machoni pako. Mungu, asante kwa maana umesema ya kwamba wakutanikapo wawili watatu kwa ajili ya neno lako, Mungu unakuwa pamoja nasi. Sina budi ya kusema uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe, maana ni Mungu ambao umetupa kibali. Asante kwa anga la Karatu, Mungu ambalo umetuadhimisha na umetuambia tulimiliki kama anga la kwetu. Baba, ninaliheshimu, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaenda kinyume na kila falme ambao zimekaa mahali hapa. Enyi wapepo ambao mmelipuka na kukaa eneo hili, katika jina la Yesu Kristo. Enyi wakuu wa anga ambao mmeshikilia madhabahu hii, enyi wakuu wa giza ambao mmekamata eneo hili, katika jina la Yesu, mapepo ninakuamuru mahali ambapo ulipokaa, enyi wakuu wa giza, mahali ambako mlikoshikilia kuta za kwenu, ninaangusha mashera ya kwenu, maana nimepewa kibali cha kutangua kila falme, cha kutangua kila pepo, cha kutangua kila magano yaliyo kinyume na falme zako, katika jina la Yesu. Ninakamata kaskazini. Ewe pande za kaskazini na kuamuru achia ulichoshika. Pande za kaskazini na kuamuru achia ulichoshika katika jina la Yesu Kristo. Ulichokikamatia nimekigundua kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna mamlaka na mtu yoyote mahali hapa. Ufalme wa kwako umekwisha kukoma wakati huu, maana ulikwisha kupimwa na wakati wako umekwisha. Ni saa ambayo tunatamani ukuu wa Mungu utawale. Ninakamata kila anayetamani kuondoka kinyume na mpango wa Mungu aliye hai, ambaye ameingia kama agent mahali hapa, haruhusiwi kuondoka mpaka atakapogundua ya kwamba Mungu upo hai. Katika jina la Yesu ninakukamata mashariki na milima, milima ambayo iliyokaa na kukamata vinywa vya watu, milima ambayo imekamata sura za watu, ninakukamata kwa damu ya Yesu. Umeachilia makaburi kwa sura za watu wa Karatu, umeachilia makaburi kwa ajili ya sura za watu wa Karatu. Ewe milima ambayo umekamata pande za mashariki, ewe milima ambayo umekamata pande za mashariki, ninakuamuru kuanzia sasa uachie kwa damu ya Yesu, achie kwa damu ya Yesu. Sifa na heshima sikurudia Mungu uliye hai. Utukufu na heshima zote zako Bwana, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili, wastahili. Unajua kabisa ndani mwako unatamani kusogea mbele za Bwana. Kabla haujaenda kusikia somo, unatamani upatanishwe na mbingu. Ndani mwako unajisikia ya kwamba vitu vya kwangu haviendi kwa sababu sijapatanishwa na ufalme wa mbingu. Ninakupa dakika mbili tu, utasogea mbele. Kama unatamani kujiungamanisha na falme za mbingu wakati huu, Mungu akupe kibali, akupe neema, akupe mamlaka, usogee tu mbele kwa nafasi ambako tutakwenda kuomba kwa maombi mafupi kabisa, tuende tukasikilize neno. Bwana Yesu asifiwe. Sambamba na hilo, ninatamani kuomba na wale ambao wanasoma. Unasoma shule lakini unaona mafanikio yako shuleni ni sifuri. Ninamaanisha kwamba yawezekana umefanya mitihani mingi lakini huoni mafanikio. Una mwanao yuko nyumbani au anasoma shuleni, kila matokeo yake yakija hayajakaa sawa sawa.
Unatamani Mungu afanye kitu ndani yake, unaweza ukasogea mbele ukiona vyema, kwa sababu Mungu anasema moyo wa mtu humpa kupenda kufanya alitakalo. Kwa hiyo ukiona vyema kusogea, ninakukaribisha madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kabisa, nitaomba praise mtupitishe kwenye chorus moja kabisa kwa kifupi. Wale ambao wanatamani kabisa kuanza na Bwana wakati huu na pia wanatamani kuona mafanikio katika elimu za kwao. Mimi sijui ni nani ambaye amefanya mitihani lakini haoni anafaulu. Amefanya mitihani yake anasubiri, haoni majibu. Mwingine matokeo ya kwake yamekuja, anaambiwa ana division ambao haina. Saizi zimetoka, anaambiwa sijui wana GPA ambayo haimsupport au haimsaidii kuendelea na masomo eneo lingine. Ni mwanao amesoma shule, huoni anafanikiwa, siku zote anakuwa mkorofi, anakuwa mtundu, elimu darasani ashiki. Ninakukaribisha mahali hapa. Karibu praise.
Nimetembea mbali, sasa narudi. Bwana unikaribishe, sasa narudi, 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 ye Bwana, narudi kutoka mbali.
Kama unaona una haja ya kusogea mbele za Mungu kwa ajili ya masomo ya kwako, ama unatamani kuanza na Mungu, ninakukaribisha mbele. Ukipita nafasi hii inapita kabisa na haitotokea kwa nafasi nyingine, labda ije kwa nafasi nyingine.
Ye Bwana
Kama ndani yako unatamani kabisa kuona mafanikio, lakini unaona kabisa hamna mafanikio katika elimu ya kwako au katika mtoto wa kwako, unaishia kulipa ada tu, lakini huoni anafanikiwa, ninaomba usogee mbele, kwa maana Mungu anatamani kuanza na mwanao, anatamani kuanza na elimu ya kwako.
Yesu, narudi, narudi
Ninakukaribisha kabisa mahali hapa.
sasa Bwana,
Bwana Yesu asifiwe. Karibu kabisa mahali hapa.
unikaribishe ye Bwana, sasa narudi.
Haina haja ya kujishauri kabisa. Una nafasi ya kumwambia Mungu, yaani hauna haja kabisa. Maana hata utakapofeli familia ya kwako haitokusaidia. Utakapokuwa umefaulu ndugu zako watakwambia hongera, lakini furaha ya masomo yako unayo wewe mwenyewe. Utakapoanza na Yesu siku ya leo, haimaanishi ya kwamba unabadilishwa dini, haimaanishi hata kidogo. Inamaanisha unabadilishwa kutoka kwenye mfumo wa elimu yako kabisa. Inakufaa, inakukaribisha mbele. Mzazi ambao unaona kabisa inakufaa saa ya kwako, maana kufanikiwa kwenye familia ya kwako mimi hakutonisaidia chochote kwa sababu sipo Karatu. Hata wakifaulu wakaenda vyuo vikuu, mimi haitonisaidia. Kazi ambayo nimetumwa Karatu ninaimaliza, ninaenda kwenye mazingira ya shule ninayosoma.
Ye Bwana,
Lakini wewe ndio utakaoona fahari katika Bwana, maana umeona kuna sababu ya wewe kumleta mwanao.
narudi kwako leo, unipokee kutoka mbali. Sasa Bwana Yesu, sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu una shauku na mtu mmoja.